Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi Mubaraka wapenzi, karibuni tuangalie keki ya sikukuu. Nimewapikia keki nzuri sana ya Idi Mubarak. Basi wewe kama hujawahi kusubscribe katika channel yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu utakazokuwa na posti mara kwa mara. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Hujachelewa kupika keki leo, tizama keki ya Asha Yummy, upike keki yako soft na nzuri kama hii. Hii keki ni keki ya nusu kilo, fuata maelekezo, fuata vipimo, alafu iko simple kabisa. Utaipika keki yako na utaitoa nzuri sana keki kama hiyo. Mashallah. Kwa hiyo kuwa na mimi tuangalie keki nzuri kama hiyo tutakavyoifanya. Nimetumia sukari kikombe kimoja, baking powder kijiko kimoja kikubwa cha chakula, tutatumia na rangi ya nyekundu hiyo kiasi, tutatia na vanila. Nimetumia mayai 8 ambayo nimeyapasua kabisa kama unavyoyaona hapo, nimeyatoa maganda yake nikatia katika bakuli. Halafu nimetumia unga wa ngano nusu kilo, nimetumia na siagi nusu, ni sawa na kile kikopo cha gramu 500 ndio siagi ambayo nimetumia mimi yote ile. Kwa hiyo niliitoa nikaitia katika bakuli. Kwa hiyo utaanza kuweka katika bakuli lako la kufanyia keki. Utaipiga kidogo, halafu utachukua sukari, utachanganya na yenyewe utapiga pamoja. Fata maelekezo, fata vipimo. Simple kabisa keki hiyo. Hii ni keki ya nusu kilo wapenzi. Kwa hiyo vitu vyake vinakwenda sawa. Sukari kikombe kimoja, unga wa ngano nusu kilo, siagi gramu 500 ni sawa sawa na nusu kilo. Mayai yako mayai 8 kama ni makubwa. Kama una mayai madogo madogo tia mayai 10. Kwa hiyo utapata keki nzuri na soft kama hiyo. Kwa hiyo utasaga kidogo kidogo. Hapo sukari ilikuwa tayari. Kwa hiyo ilipokuwa tayari sukari imesagika vizuri mpaka ulivyoona pale imebadilika rangi, utatia mayai kidogo kidogo mpaka utamaliza. Ukifanya hivyo basi keki yako itakuwa soft na itakuwa nzuri. Usitie mayai kwa pamoja, tia mayai ikiwezekana hata moja moja mpaka umalize. Usije ukafanya kama nilivyofanya mie, mayai mawili matatu. Kama utaweza basi tia yai moja moja ili upate soft kabisa keki yako. Tayari mayai nimechanganya, yameshachanganyika, tunaendelea kutia unga wetu. Sasa hapo utachukua chungio, utaweka unga katika chungio kama hivyo kidogo kidogo, na ile baking powder kijiko kikubwa nimetia. Unaweza kutia kijiko kimoja ama kimoja na nusu baking powder ili keki yako ipate kuvimba vizuri, sio mbaya. Kwa hiyo hapo utaendelea kutia kama hivyo unavyoona, na kama utakuwa umetumia ule unga ambao una baking powder kabisa, lazima pia uongezee baking powder kijiko kidogo cha chai ili iweze kuvimba vizuri keki yako kama hivyo. Basi utapiga kidogo hapo baada ya kutia unga ili kuweka sawa kwa mashine. Pale nimefanya kwa mkono na hapa nimetumia mashine kidogo ili nipate kuweka sawa. Lakini unaweza kuipiga kwa mchapo keki hii mwanzo mpaka mwisho na ikatoka vizuri kabisa. Utachukua bakuli lako la keki ama sufuria, utaipaka mafuta, siagi, chochote utakachokuwa nacho. Nimepunguza ule unga wa keki kidogo pembeni, nimetia ile rangi yangu niliokuonyesha pale. Kwa hiyo sasa hapo tutaanza kuipanga keki yetu. Nitaanza kuweka chini nyeupe, alafu nitaweka nyekundu, nitaipanga kwa staili hiyo ili kupata ile muonekano mzuri kabisa kama hivyo. Yaani we pamba tu keki yako ya sikukuu jamani. Hii ni sikukuu ya Eid, inshallah kila kitu ni mapambo, kila kitu ni furaha. Basi pambe pambe kidogo keki ili uenjoy keki yako. Si lazima, lakini ukipamba keki yako itakuwa nzuri. Kwa chini nyekundu, chini nyeupe, katikati nyekundu, alafu tena unaendelea nyeupe hivyo hivyo mpaka mwisho utamalizia nyeupe. Na uhakikishe bakuli lako kama ni ya nusu kilo basi bakuli liwe kubwa kubwa, na kama sufuria basi iwe size, ili keki yako ipate kuiva vizuri. Na uhakikishe utaichoma kwa moto 180, moto mdogo mdogo wa 180 kwa dakika 30, dakika 25, itategemea utakapoitia kijiti itakavyokuwa imeiva keki yako. Kama unavyoiona hapo, mashallah, keki yetu nimeshaichoma na iko Vizuri, imeiva mpaka ndani, kwa hiyo nimeitoa. Mashallah, mashallah, iko soft kabisa. Basi kama hujawahi kusubscribe, please usipitwe na hilo neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu utakazokuwa na posti. Na kama utakuwa umependa, please usiache kuweka like yako hapo. Sasa tunaikata keki yetu, tuiangalie jinsi ilivyoiva ndani, kama ni kweli nzuri. Basi mashallah, kama unavyoiona yote iko vizuri, iko soft kabisa, iko vizuri. Keki hii nilitia na vanila pale, sikuonyesha, samahani wapenzi, wajua mambo ya sikukuu jamani, na mambo ya Ramadhani tena. Basi kama unavyoiona iko soft na iko vizuri kabisa, mashallah mashallah. Asanteni sana.